Tunaelekea katika msimu mpya, msimu ambao Simba wana hasira ya kurejesha kombe ambalo wamelipoteza msimu huu. Nadhani Simba wana kikosi cha kutetea ubingwa tena msimu ujao.
Yes, tunaelekea katika msimu mpya, vilabu vingi vimesajili, sisi wenyewe Simba tumesajili. Kwa hiyo naamini ni msimu utakaoenda kuwa bora sana. Tunahitaji msimu ule wa makombe ya misimu minne iliyopita, na mimi tunaenda kuwa na kikosi tena kilichokuwa bora na cha muunganiko kutokana na usajili wa viongozi wetu walioweza kufanya. Kwa hiyo kikubwa tu ni sisi kama mashabiki kuendelea kuipa hamasa timu yetu, naamini wataenda kufanya makubwa zaidi kuanzia Simba Day tarehe 13 ya dabi ya Kariakoo na mwendelezo wa ligi nzima NBC.
Wenyewe wanasema tuna Aziz Ki, nyinyi mtatukoma.
Tunawakumbusha kwamba Aziz Ki ndo amewanyima kwenda pre-season. Kwa hiyo wajiulize kwanza, mchezaji ni bora au maandalizi ni bora? Unaweza ukawa na mchezaji mmoja tu na akija kukuumiza siku moja unaweza ukajuta maisha yako yote. Wao wanaamini kwao ni bora, sisi tunaamini tuna timu iliyokuwa bora ya kuweza kupambana na mchezaji yoyote atakayefika ndani ya kilabu cha soka Tanzania hii.
Yaani Aziz Ki alikomba pesa au na maana gani?
Hayo wanajua wao kama wameshindwa kwenda pre-season kwa sababu wanasema Aziz Ki ni noma na ndo waliomalizia pesa zote. Kwa hiyo wenyewe waamue ni Aziz Ki au ni Yanga, na sisi tunaamua kwamba yeye kwetu sisi hawezi kutoka. Tumekuwa mteja sana kwa msimu uliopita mpaka tumeweza kumwachia kombe. Hatuwezi kuruhusu tena hili likatokea tena kwa msimu ujao.
Eti oh, sisi tuna MORRISON, tuna Aziz Ki, Mayele katikati.
Haijalishi hata Mayele akiwa pembeni akiwa na sisi tuna wa kwetu. Yeah.
Hivi mchezaji gani wa Simba ambaye amekukosha sana aliyesajiliwa msimu huu?
Wachezaji wote wameweza kunikosha, kwa hiyo naamini viongozi wao ndo wanajua zaidi. Sisi kama mashabiki tunaweza tukaona kwamba tumuhitaji labda mchezaji katika nafasi ya striker au katika nafasi ya beki au katika nafasi ya keeper, lakini kwamba wao ndo wanaamini kwamba kile kikosi wanakifundisha wao, mapungufu wanayaona. Sisi ni kushangilia na kutoa hamasa, lakini pia tunahitaji wachezaji waliokuwa bora. Kwa hiyo naamini wachezaji wote waliosajiliwa Simba ni wazuri na wataenda kufanya mazuri zaidi.
Hivi ni kweli kila shabiki wa Simba amefurahi kitendo cha Manara kufungiwa?
Mimi kama mwanachama na shabiki au mpenda soka, sio kwamba tunafurahi, lakini tunapenda mpira wetu wa Tanzania uwe wenye nidhamu na uwe wenye heshima. Kwa sababu zote ukiwa kiongozi bora lazima uwe na weledi. Ukishakuwa na weledi lazima uongoze wa Tanzania na wapenda soka wote. Lakini ukiwa una weledi unapofanya makosa lazima uadhibiwe. Yale makosa TFF ndo wanajua kuliko sisi. Sisi hatuna ujuaji wa kwamba kilitokea nini au pale hatukuwepo. Kwa hiyo naamini wao waliokaa chini na kuona hii adhabu wanastahili na anastahili, na sio mara yake ya kwanza. Hata akiwa katika timu yetu ya Simba aliweza kupigwa rungu mara kibao, kesi zikaenda zikaisha, lakini anatakiwa kujifunza kwa nini kila siku yeye. Ukishakuwa kiongozi wa mchezo unaongoza watu wa mpira, lazima uwe na kauli au nidhamu kwenye mpira ili kuweza kulisongesha soka letu kuweza kufika pale.
Miaka miwili, kwa hiyo imemtosha kabisa.
Miaka, yani shida sio miaka miwili au mingapi, shida ni kwamba atabadilika. Anaweza akapewa hata siku 10 au mwaka mmoja, lakini je, ukishakuwa huna nidhamu utairejesha ile nidhamu au la? Hata apewe mwezi au apewe miaka 10, kama sio mtu wa kubadilika, sio kubadilika. Kikubwa ni kukaa chini na kutafakari, kwa nini kila siku mimi, kwa nini nafanya hivi, kwa nini naadhibiwa kwa makosa kama haya? Ni yetu kukaa chini na kubadilika, kwa sababu hata sisi wapenda soka au mashabiki tunahitaji pia viongozi waliokuwa bora sana wa kutuongoza sisi. Lakini tukiwa na viongozi wanaweza kuwa ni malopolopo tu, wanaongea vitu havieleweki, hawana nidhamu, hawana nini, wanatukatisha hata sisi tamaa, tunashindwa mashabiki pia kuungana, kwa sababu mpira sio uadui, mpira ni burudani.
Maliza neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba.
Neno kwa mashabiki wa Simba ni kuendelea kuwa na subira, tusubiri msimu wetu mpya wa kwanza kuanzia katika jezi zetu za Simba, pili katika ligi kuu ya NBC. Naamini timu itaenda kufanya makubwa zaidi katika msimu ujao. Msimu uliopita tumekosa, lakini msimu ujao kombe ni la kwetu. Thank you.
Asante.